Final Tussle. Ruti ndiyo hii. Ukizihitaji bila shaka ni katika upande wa kule Ronald Ngala Street, hali kadhalika kwenye stawi ya exhibition room number K1. Vizuri sana, ni hapo tu karibu hatimaye na yale magari ya Githurai 45. Gia katika hayo maduka, hali kadhalika panda stairs first floor, maduka ambayo unaona yanauza video movies. Panda juu bila shaka naulizia duka lake DJ Shaggy. Vizuri zaidi, hapa ni mwisho mwisho, hatimaye kwenye sehemu la pili la Titanic Tussle.
Wonderful.
Mambo yalikuwa namna huu wakati Kenneth alihitaji kuondoka hatimaye na wale watoto wake kuwapeleka upande wa kule picnic.
Oh, darling, you know I can't. I have a very important family engagement to attend to. Okay?
Okay. See you soon, Mom.
All right, darling.
Asante zaidi. Basi wakamwaga mamao namna ile kwamba wao watakuwa na good time. Ingawaje watoi walikuwa wakitaka kwamba wangelienda na mamao, ye pia ati kwamba aende kufurahia katika ile picnic yao. Lakini pale ikawa hakuna njia nyingine, mama anakuja kubakia nyuma. Hiyo maisha yalikuwa yanaendelea vizuri zaidi pale mama anafurahia sana kuwa na mzee wa bidii kwa kufanya kibarua na hali kadhalika kusababisha waishi vizuri. Bila kujua kwamba pesa zake, source ya pesa zake zinatokaga wapi. Basi upande kule njiani jukwani huko ndio tulimalizia hatimaye sehemu la pili la final ama pale Titanic Tussle.
I give my I thank you, Father, for making me.
Watoto walikuwa na imba imba pale, wanafurahia kisawasawa,
I thank you, God, that I could fly.
wanala.
I thank you, that I could see. If I were efficient, I will go myself. I will go my feet. I just thank you, Father, for making me.
Ai.
Father, for making
Remember, kulingana hatimaye na Goyo Kenneth Okongu ambaye ndio Mr. Ken ama Clem ukipenda pale Clem. Vizuri zaidi, yeye ilikuwa inatakana kwamba atoe sacrifice kwa yule Beluma shaitani ambayo yeye huabudu, na sacrifice ile ilikuwa ni bibi yake ama hawa watoto, lakini alikataa kwa sababu anawapenda sana watoto wake, anapenda sana familia yake. Akapeana wasichana innocent, wasichana saba wakawa ati kwamba wa replace familia. Lakini sasa Beluma aliona hapana, kulingana na agreement sio vile mambo yalitendeka, lazima apate kuchukua hatimaye watoto wake Clem. Noma ilitokea staili hiyo. Driver bana hapa kujaribu kudhibiti lile gari ilionekana ni noma, na kwa hakika ajali ilifanyika. Na katika ile ajali watoto wake Kenneth wakaja kuiaga dunia, walidedi. Kenneth mwenyewe alipata ma injury, lakini bado yuko hai, washalala. Hata hivyo, kwa vile ile noma ilitokea tokea kabla watoi wa dedi, Kenneth anajua vizuri, Clem anajua vizuri ya kwamba ni Beluma shaitani, yeye ndiye amenyakua watoto wake. Tunaingia kule hospitalini ambako bibi yake alikwisha pigiwa mawasiliano. Alikuja bana hapa akiwa na wasiwasi sana.
Who are you, madam?
He's my husband, doctor.
Okay.
How is he doing, doctor?
It's okay, it's okay, it's okay. He's still well.
Okay, he's fine?
It's okay. Yeah, it's okay. Can you well?
Oh, he'll be fine.
Atakuwa sawa? Is okay. Na watoto wako wapi?
They left the house together. They were together.
Walitoka nyumbani na watoto. Ai.
I want to see my children, doctor.
Watoto? Hai.
At least your husband still has his...
Watoto hawajatoboa.
Make it. Doctor, that means my children.
It's okay.
Watoto Watoto hawajafaulu, hawajatoboa bana pale, waliweza kuiaga dunia. Hapo bana ni uchungu sana, lakini daktari anamwambia kwamba hata kama watu hii wamededi, Mungu amesaidia bwana wako bado yuko hai, mtakuja kupata watoi wengine. Lakini waelewa mtoi mazee kupata pia ikwangi ati ni kazi rahisi hivyo, ni kibarua ya mwaka abana machezo. Hali kadhalika tukirudi sehemu hizi, kijana wetu naye alikuja hatimaye kutokea pale.
See my hand.
Ai, bila shaka ni Jeff.
Said I can't.
Jeff anaambia daktari wa kwake kwamba I can't see, nikimwambia siwezi ona msikii. Na noma ni kwamba daktari akijaribu kufanya pale upimaji, vipimo vinaonyesha kwamba macho ya huyu manman yako sawa, ni macho ambayo yako kawaida na macho mengineo ya mtu ambaye anaona.
I can't see. There.
Sasa anashangaa, siwezi jua ni nini kinaendelea.
No test was conducted. There's nothing wrong with his sight.
Hakuna makosa yoyote na macho yake. Sasa wewe Gasia unaniambia macho yangu yako sawa na ninakwambia sioni.
I can't.
Sioni chochote, hata wewe sikuoni, naona giza. Ai, waelewa kuna ugonjwa ingine daktari akijaribu kushughulikia naona lo, ni noma gani hii? Vipimo vinaonyesha macho ya huyu manman yako sawa, macho hayana shida.
From all the tests we've conducted,
Testi zote ambazo wamekuwa wakifanya zinaonyesha kabisa kwamba manman anaona. Remember ule upofu aliletewa na Clem baada ya wao kubishania msichana ambaye ni huyu Blessing, ukipenda pale Faith anavyojitambua, ambako Clem akaweza kutupa bana ugonjwa wa kisaitani kwenye makagari ya babake Blessing, na pia akatupa ugonjwa huo wa kisaitani kwa macho ya huyu Jeff. Jeff anachanganyikiwa mzee, anashangaa ni kwa nini daktari anasema ati macho yake yako sawa na yeye haoni makosa.
Let us pray.
Hali kadhalika tukiingia upande wa kule kando, vizuri sana. Bila shaka bibi yake Clem alienda akamleta pasta kwa jina Pastor David. Vizuri zaidi, Pastor David alidaisha kwamba hakuna ambacho hakiwezekani mbele zake Mungu.
Holy the hour
Kwa hivyo ni kuamini mbele zake Mungu, kadhalika kuja kumwombea hapa huyo Clem, kwa sababu Clem naye hajadedi ndio, lakini alikuwa katika hali nyingine ambayo haongei.
name and the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and forevermore. Amen. And Isaiah chapter 53, verse 5. He was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquity. The chastisement of our peace was upon him. And by his stripes we are healed. Brother Clement, by his stripes you were healed. By his stripes you were healed. By his stripes you were
Ai, alimwagia kale kamaji mazee sehemu hizo, kamaji kale maji matakatifu yale, ikaonekana kwamba pepo ambalo lilikuwa linamnyamazisha pale Clem, pepo ambalo lilikuwa ndani yake likaondoka na Clem akaamsha macho kuonyesha kwamba bado yuko hai na bila shaka ako sawa kabisa.
in the name
Oh, lakini noma ni kwamba anakumbuka vizuri kilichofanyika mwanzoni kabla ya ile ajali. Anajua Beluma, saitani ambaye alienda kuabudu kwamba amsaidie, amemnyang'anya watoto wake. Barabara. Hali kadhalika baada ya kuchomoka sehemu hizo, Beluma anaelewa vizuri ile saitani inajua Clem amechomoka, na pia inaelewa kwamba lazima Clem aendelee kuiabudu, la sivyo atakipenda cha mtema kuni. Hata hivyo sasa, baada ya muda fulani, mama amehuzunika, na zaidi mama akijaribu kukumbuka kule nyuma, Anaona ni kama Clem anajua kilichosababisha kifo cha watoto wake, kwa sababu kuna vile Clem alikuwa na uzoefu wa kuotaota ndoto, anaongea ongea na kitu ambaye haieleweki. Mama alikuwa anadhaniaga ati kwamba ni ndoto anaota, lakini Clem alikuwa kweli anaongea na ile saitani wakati alikuwa anajaribu kudaiwa sacrifice aliye promise Beluma.
My children.
Ai,
I miss them a lot. I miss them.
anamtuliza hapa mama kwamba wewe usijali, tutapata watoto wengine.
Everything to me.
Lakini mama anaona hapana, kifo cha watoto wangu sio kifo cha kawaida.
No, it. My children are all gone. Not in one day. Just like that.
Ai,
Just after
haiwezi kuwa ati kwamba watoto wamekufa tu namna hiyo.
Tell me, after what?
Ai,
After you stop talking to those strange fellows in your dreams. Listen to me. Remember the night you said, "No, I won't sacrifice my children."
Kuna wakati ulikuwa unasema kwamba I won't sacrifice my children, na pia bibi yangu sita sacrifice bibi yangu, na nilikusikia nikajaribu kukuongelesha, kukuuliza ulikuwa unaongea na nani, lakini ulikataa. Hii sasa ni flashback, akikumbuka siku hiyo vile mambo yalikuwa yenyewe. Clem baada ya yule saitani kumtembelea usiku siku, alipinga vikali kwamba bibi yake hawezi peana bibi yake na hata watoto hawezi dhubutu kuwapeana watoto wake. Na hiyo ndio siku bibi yake alisikia kwa mbali, na alipoamka kumuuliza Clem, Clem alikataa kwamba yeye hajaongea chochote na huenda ni ndoto tu. Hii anajaribu kumuuliza akumbuke siku hiyo. Kwa hivyo mama anaamini kabisa kwamba Clem huenda anajua kilichoangamiza watoto wake.
You must be dreaming.
I'm sure I wasn't dreaming. I heard your voice.
Are you sure?
Yes.
Then I must be talking in the dream.
Aliruka
You know,
kwamba kama ni wewe, inaonekana wewe ndio ulikuwa unaota. Mama akasema sio ndoto, mimi sikuwa naota. Basi kama ni mimi, inaonekana basi mimi ndio nilikuwa naota, lakini sijaongelesha mtu.
Pressure is getting too much and
Na mama hata alimpea morali akamwambia fanya kazi kidogo, wacha kuji stress sana kwa kazi mingi mpaka unaanza kuongea ukiwa umelala. Oh, yeah. Lakini Clem alikuwa anaongea na shaitani yule, ambako saa hii sasa watoto wamepotea, watoto wamededi, lazima unajua kitu.
all this fascination.
Ai,
Look, baby, calm down.
mama hataki kusikizana kabisa na huyo Clem. Sasa bana, kidogo kidogo hapo tu kwa hapo anashtukia lo, Madam Stainless amewasili. Madam Stainless ndio aliwahi kumintroduce Clem katika ile court ya kuabudu shaitani kwa jina Beluma. Sasa hivi watoto wake wamededi na bila shaka amekuingilia hapa. Mabodyguard wakaenda nje, anamuuliza Manman, kwani huwezi nipatia kiti nikae bwana? Huwezi hata niambia nikae chini, nini mbaya? Tumekosana nini?
Thank you.
Ai.
Thank you very much.
Basi pale mama aliona bwanake amenyamaza, ikabidi achomoke sehemu hizo aende kule upstairs. Na Clem hakutaka kuongea kwa sababu bibi yake atasikia live live, kumbe uwaga wanaabudu saitani. Hata hivyo Clem amekasirika sana, amekasirika sana na ile saitani Beluma, na hayuko tayari kinjia yoyote ile ati kwamba aendelee kuabudu yule saitani.
Actually, I came to remind you to attend the baby sacrifice.
Unaona?
The himself will be present.
Anaambiwa kwamba master atakuwa, nimekuja kukuambia kwamba uhudhurie baby sacrifice. Waga wanakuwa na kamkutano fulani baada ya mtu kumalizwa.
Your language.
Kwa hivyo ahudhurie haraka sana, saitani mwenyewe atakuwa huko.
Lucifer.
Great beast indeed he is. He ate up my children after I sacrificed 7 girls. 7!
7 of my girls. And I haven't forgiven you. That's not why I'm here.
Hapa ilikuwa ni kubishana kwa sababu Clem anasema kwamba watoto wake wamenyakuliwa baada ya yeye kusacrifice wasichana 7.
What you are.
Na Madam Stainless anasema hao wasichana walikuwa ni wake kwa sababu yeye ndiye alikuwa anataka wauze kule ng'ambo vile yeye hufanya. Lakini baadaye kutokana na uhusiano wao akaamua kupea Clem kwamba awatoe kama sacrifice ndio asamewe familia lake. Lakini familia lake limeenda. Na hapa anaonywa vitu vyote ambavyo uko navyo Master ndiye alikupatia.
Yes.
Alafu sasa hivi unamuongelesha mbaya.
Life. I don't need such a master that has no respect for my emotions.
Yeah, sitaki master ambaye hana heshima kuhusu emotion zangu. Master ambaye ananinyang'anya familia yangu sitaki. Haya.
He wants me to tell you that he still loves you.
Yeah. Ameniambia nikuambie that he still loves you. Bado anakupenda na wewe ni wake.
Love is hate.
Enda ambia yeye kwamba mimi namchukia mbaya mbovu na sitaki mambo yake kwa sababu aliua watoto wangu. Nachukia yeye mbaya. Enda ambia mkubwa wako hivyo, na hakuna siku utawahi kuniona yuko. Hakuna siku utawahi kuniona huko. Amekasirika Clem. Haya basi, Madam Stainless Ucheri Anunoby akaona okay, unajaribu kubishana na sisi, basi utakipenda cha mtamakuni. Clem amekataa mambo yao. Tukiingia hapa mazee, Mandevu babake Blessing, makaga risasi hata ndio imekuwa nzito kuliko mwili yote. Yeye alisukumiwa hiyo baada ya kwa kwamba alikula kula vitu vyake Clem, alikula kula vitu vyake Clem, zawadi alikuwa anapewa akichukua, ndio ati kwamba Clem aoe mtoto wake ambaye ni Blessing. Lakini Blessing alikataa kwa sababu alikwisha mpenda mtu mwingine ambaye ni Jeff. Sasa Clem aliamua kusukumia mzee huyo zawadi kwa sababu yeye alikuwa anachukua zawadi zake, yeye naye baadaye apate zawadi za kiaina yake. Magosmosis mazee, na ni mzee,
Lydia,
na akijaribu kujisikia mwili wake mazee, anaona wakati wote anaweza akadedi.
give me some water to drink.
Haye. Mama alimuonya asije akakubali zawadi kutoka kwake Clem. Wangelisubiri mtoto wake kumpenda Clem kwanza ndio aanze kuchukua chukua vitu kutoka kwa Clem.
Hey.
Sasa alikula mali ya kishaitani kutokana na tamaa, na sasa hivi anakiona cha mtemakuni huyo. Ai. Kazi sasa ni kupiga nduru ovyo ovyo. Hata hivyo, noma nyingine ni kwamba huyu Mandevu hajawahi kubali kwenda kanisani. Remember, bibi yake ameokoka, mtoto wao ameokoka, lakini yeye mwenyewe hajawahi kubali kwenda kanisani. Mama anamwambia sasa, si tafadhali tuone pasta akuombee, labda ni mambo ya kisaitani. Pasta kitu gani?
It's not pastor, it is blame. If only you have listened to me. If only you have not been greedy. If not,
Anamwambia mama, we kila wakati ni kulalamika, mara pasta, mara ati oh, kama ungenisikiza hii maneno haingefanyika, unanilaumu.
I wish faith were here to take care of me.
But you drove her out. You drove her out, and the poor boy is now blind. And my baby girl is troubled.
Yeah, Blessing siku hizi anakaa tu na yule Jeff kule nyumbani kwa Jeff, kwa sababu sasa hangemwacha Jeff, ingawaje pia babake ndio aling'ang'ana akasema kwamba kama alikataa kuolewa na Clem basi asiishi hata kwake nyumbani.
You.
Get healed. That's why I want you to see the pastor.
Over my dead body.
Please.
Over my dead body. Anakataa katakata, hawezi ona pasta. Mama naye anasema hata mimi nimechoka. Ayai, hutaki kuona pasta upone, sasa itakuwa namna gani? Ala, mimi kila wakati kukushughulikia hapa, magosmosi zimekuwa kubwa, hata sijui nini inaendelea.
My brother.
Na mimi bado mdogo. Unaona pale kuna ile kusimama kidogo ya picha, lakini sauti inaendelea, mambo yatakuwa sawa.
Better. Okay. Let me see.
Mandevu bado amekataa katakata kwamba yeye hawezi kuelekea kule kanisani, hawezi enda kanisani. Ati kwamba alipigia ndugu yake mawasiliano, bila shaka aweze kuongelesha mganga fulani ambaye wanaelewa. Mganga ndio mzee anaona kwamba afadhali aende amalize hizo shida, lakini sio pastor. Kwa hivyo alimkataza mamake Blessing mambo kuhusu pastor asahau. Ya zilikuwa ni interruption tu za picha hizo. Atachomoka hapo jukwani, alikuwa bado anamsomea somea yule mzee akimwambia kama amekataa kwenda kwa pasta basi yeye atatabaruka. Tukienda kule kando, Clem baada ya kukataa mambo ya wale wafuasi wake wa kishaitani aliamua kwenda kanisani. Kidogo akaona yule Beluma saitani ametokea washalala, na akaanza sasa kuongea naye live live mchana, jinsi ambavyo alikuwa akiongea naye usiku, mpaka bibi yake amekuwa akimuuliza mambo yale. Saa hii sasa ni mchana.
Was he when I lost my two children?
Ulikuwa wapi wakati watoto wangu wanakufa?
And who is Beluma?
Who is Beluma? Mama anashindwa Beluma ndio nani, na yeye haoni chochote, lakini bwana yake anaona, na anamwambia Beluma kwamba wewe nimekuacha, hakuna vile utasababisha watoto wangu wakufe, sitaki maneno yako. Wewe unaongelesha nani wewe? Ai,
This is not a dream.
this is not a dream. Hii sasa ni live live. Tafadhali tusiongelee hii maneno hapa, tumekuja kanisani, tafadhali tuingie kanisani. Na unaongea na nani? Clem hataki kusema.
Let us see.
What's all this?
And after that, I'll tell you everything.
Tumekuja kanisani, nimeamua kuokoka, tafadhali mama usiongee mambo mingi, wacha tu mimi niingie. Oh, yeah. Hataki kuongea. Kumbe sasa kule kanisani mazee, ndio ujue makanisa sio yote makanisa, baadhi ya makanisa kuna wafuasi wa kisaitani. Nakwambia kanisa hili kuna wengi ambao ni wafuasi wa Beluma. Na Clem alikuja hapa kutoa ushuhuda kuhusu jinsi ambavyo aliombewa na Father David mpaka akapona kutokana na ile kukamatwa alikuwa amekamatwa na saitani.
And being at the hospital at the right time to save my life.
Kumbe sasa tayari yule Madam Stainless ametumwa kama agent wa kisaitani akuje rutizi na mapepo fulani, akuje kuhakikisha kwamba
The Lord.
My life
Clem atakosa kuamini kanisa. Clem atajua kwamba hakuna kitu inaweza ikamsaidia, na pia yule Pastor David ajichunge sana.
in the act. And he has also made my husband.
Ya, hao wanaendelea kutoa ushuhuda bana. Mama anasema bwana wangu alikuwa hajawahi kubali kuokoka, lakini sasa leo hii amekubali kuokoka. Ni ushuhuda. Sasa pale ikawa kwamba maombi yaanzwe.
I want to thank God for what God has done in the life of Brother Clement and the wife.
Angalia,
Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. What shall I say unto the Lord? All I have to say.
alikuwa amejifanya mwanamke fulani bana pale yule Madam Stanley. Raia walipoanza tu kuimba pale kujiandaa kwa maombi, Kutokana na furaha kwamba Clem aliamua kuokoka, na yenyewe Clem alikwisha amua, na hata anaona kwamba hapa atakuwa safe, Saitani Beluma hataweza kumfikia. Lakini ni noma, yule pasta bana sasa ndiye anavamiwa, pasta ndiye anavamiwa, Father David makosa bana pale, sauti yake ikapotea, akawa na nyonga nyongwa. Washirika wanashindwa ni nini? Hapa ni mbaya. Kama pasta anaweza nyongwa, sisi ndio akina nani? Basi ikawa ni noma. Saitani alitaka ahakikishe raia wote ambao wako hapa watakuja kuamini ya kwamba ruti hii hawawezi saidika. Hata Clem aamini ya kwamba hapa hawezi saidika kwa sababu pasta ndio ananyongwa. Sasa itakuwa vipi? Makosa bana pale, Pastor David ananyonga nyongwa bana na kuvinya vinywa. Jaribu kuita Mungu, jaribu kuita Mungu, lakini ikaonekana nguvu za yule Saitani Beluma zilizidi, zilizidi moja bana. Pastor David akawa chini wa ambako tayari yule pepo alikwisha chomoka bana. Yule mwanamke Madam Stainless ambaye alikuwa amejigeuza akakuwa kama mwanamke mwingine tofauti, lakini ni yeye, kuja kuingia kwenye dinga la kwake lile hama, ndio huyo ni kuishia sasa. Waone Clem atakimbilia wapi, Clem atakimbilia wapi sasa baada ya Father David kuwekwa chini, akimbilie wapi sasa? Haya, Clem alitoka kule mazee, pamoja na hata wengine washirika wakajua mazee, kama padiri, pasta, mtumizi ya Mungu anaweza nyonga nyongwa namna hii, basi hata kanisani sio mahali pa kukimbilia. Hata kanisani sio mahali pa kukimbilia. Alikuwa amejitolea ndio kwamba aokoke, lakini sasa unaenda kuokoka siku ya kwanza na unakipishwa huko, padiri kwanza ananyongwa. Sasa mimi nitaenda wapi? Ai, anashindwa aende kuomba msamaha Beluma Saitani ama afanye nini? Hata hivyo, kwa mbali kuna vile bibi yake mazi alikuwa anaonelea kwamba sio vyema wawache Mungu, sio vyema wawache kanisa, hata kama padiri amenyongwa, labda kuna sababu ambayo ilipelekea nguvu zake zilemewe na zile za Saitani, lakini sio sababu ya kutosha kuwatoa kanisani.
It was amazing.
Hey, ni kama unaona makanisa ingine ati oh, pastor amekamata mtu ama msichana amenajisi. Sasa unakataa kuenda kanisa ati kama pastor anaweza najisi mtu, sasa naenda kanisa nini? Hapana, pastor atahukumiwa kivyake, kanisa ni la Mungu. Ya mlango libishwa pale. Nakwambia sasa Clem ameanza kuzipata shida mbalimbali. Hapa kuna maejenti ambao wanakuingilia kwake Clem. Maejenti hawa tayari wamekwisha pata kuelewa kuhusu biashara ambayo Clem alikuwa akifanya, kuunda pasipoti ambazo ni fake na halikadhalika kuuza wasichana. Unaona? Hiyo ni biashara walikuwa wakifanya pamoja na yule Madam Stainless. Lakini Madam Stainless kwa vile anajua siri zote kuhusu mali yake Clem, ameamua kuchokora kisawasawa mpaka huyu Clem ajipate kwamba hana chochote.
Human trafficking. So, how can I help you, gentlemen?
Hai.
Please, you come with us to our office to help our investigations.
Investigation? I don't understand you, gentlemen. Please make yourself clear.
Make yourself clear. Investigation gani? Mmekuja kuchunguza nini?
Your director knows better than to toy with me.
Clem, what's going on here?
I don't know.
On the 17th of May this year, a certain Helen Isebo, also known as Madam Holland, an American-based human trafficker and a drug baron, claimed to give it sum of 200,000.
Stop it there. Hold it there.
Yeah, kuna mwanamke kwa jina Madam Helen ambaye ati kwamba aliclaim Alisema alimpatia pesa 200,000 kuhusu watu fulani ambao walikuwa wauzwe kule ng'ambo. Unaona? $200,000.
Such name.
Huyu hataki bibi yake agundue kuhusu hiyo maneno. Kwa hivyo anajaribu kuwakomesha haraka haraka kabla waongee yote. Kichwa yenu ni mbaya. Hey, mimi najulikana, mimi ni chef mkubwa sana na hata mkubwa wenu anajua. Itakuwa vipi mnasema ati mimi nalangua binadamu?
Was seized from one of the illegal trafficking and
Stop it! Stop it, young
Wanamwambia wanashuku hata watoto wake pia walienda tu katika ile njia ya moja kati ya biashara yake ama moja kati ya mbinu zake za kutraffic watu.
people.
Kwa hivyo yeye pia anaweza kuwa anajua ni nini kilisababisha kifo cha watoto wake.
And part of Asia.
And he also wanted for the murder of one Mabel Nago and 6 other girls.
Unaona?
Demand.
Wako ati kwamba na evidence kuhusu yeye alihusika na kuua Mabel pamoja na wasichana wengine 6.
By
Haya yote unajua ni yule mwanamke Madam Stanley ndiye ameamua kumseti Clem, kwa vile Clem alisema kwamba master wao ni wa upuzi, hakika atapenda. Anakuja kukamatwa, na hapa aliambiwa kwamba bank account zake zote ziko freezed, hawezi kwenda kutoa ama kuweka mpaka uchunguzi ukamilike. Yeye ni drug, aha, bila shaka human trafficker na pia biashara zingine za kimagendo. Kwa hivyo anachukuliwa. Aliambia bibi yake kwamba tafadhali ita lawyer wangu, ni kubaya hapa, ni kubaya. Mwanamke basi akabakia mwanzia anatetemeka, anashindwa ni nini kinaendelea. Mambo yanaharibika siku baada ya nyingine. Nakwambia kama ulikwisha amua kuabudu saitani, alafu ati unataka utoke huko sasa kilazima, jinsi ambavyo Clem anajaribu kufanya pale, hapo ndio utapenda cha mtema kuni. Haya, baada ya kukamatwa, masaitani si ati wanawachana naye pande hiyo kwenye cell bado wana deal naye huku nako. Yeah, Kinyoliro aliweza kutokea pale. Kinyoliro ni ndugu yake Mandevu na alimleta Mandevu kwa mganga wa kwao, ndio huyo anajaribu kuchokora pale
Food is good,
kuuliza miungu hii ugonjwa itapona vipi?
but woe betides the man who eats the food of the gods.
Wa
Hey, huh?
9.
ni kubaya tayari miungu wamekwisha mwambia mganga kwamba kulingana na ugonjwa wa huyu manman ni kutokana na tamaa zake,
Make it
Out.
alikula vyakula ya mtu ambaye haelewi ni nani.
Foods we eat.
9. This is even more confusing. Eh? We don't understand. Look at how terrible he looks.
Yeah, look at how terrible he looks. Ndugu yangu anaumia mazi.
Stomach of a greedy man. Oh. Into destruction.
Ati hiyo ni tumbo ya greedy man.
Hey, please help me.
Hiyo kwanza hata ndio ilisababisha hiyo maneno.
Nai, please.
Sorry.
Nai, Ziko.
Sorry.
Ziko.
Sorry.
Mandevu anasema biko, haki ya Mungu ni kuisha bana, naisha nahisi uchungu usiku silali. Magosmosis mazee ananiuma mbaya mbovu. Sijui nitafanya namna gani. Nitibu bana. Nisaidie.
What do you want me to do now?
Don't send us away. Ask your gods.
Mganga alikuwa anamwambia kwamba hakuna dawa ya hiyo. Ya aende abebe msalaba wake. Miungu amesema hivyo. Lakini Kinyoliro anamwambia kwamba brother atakufa bwana. Tafadhali saidia. Hauwezi kutufukuza hivyo. Angalia hata dawa ambayo inaweza tuliza uchungu.
Aka
Basi pale ikawa kwamba sasa ni kuuliza miungu ni nini ambacho kitakuja kusaidia kutuliza angalau uchungu. Yeah, miungu walimwambia muganga kwamba mazee apeane ingine kadawa pale. Mandevu awe akipaka paka sehemu hiyo ambayo iko na uvimbe, labda katasaidia tu, lakini si ati ni dawa ya kumponya. Ruti hii hakuna dawa kulingana na mali aliyokula ni ya watu powerful, masaitani. Kwa hivyo yeye aende tu. Hakupata usaidizi sehemu hizo, hakupata usaidizi sehemu hizo.
Nna ya n'eluigwe, o kwere anyị nkwa na ọ ga-abịa ọzọ.
Rute za kule kanisani alikoweza kuuawa yule Father David ni katika parish ambayo ilikuwa ni ya Kikatoliki. Anako kukuingilia hapa huyu Desmond Elliot ambaye ni Father. Remember, kwenye sehemu la pili uliweza kujionea yeye kwa kufukuza masaitani abana machezo. Kwa hivyo sasa amepostiwa katika ile parish la ruti hii baada ya padiri wa hapa kuuawa kinjia ambayo haikueleweka vizuri kwa wale waumini, lakini kwa vile bila shaka inaonekana ama inajulikana yeye kwa kufukuza masaitani ni mnoma, alipostiwa hapa aweze kupambana na mapepo ambao walihusika na kifo chake Father David. Mambo mazuri. Remember, bibi yake Clem alikwisha achwa kule nyumbani
Father Joseph to perform.
baada ya Clem kukamatwa, lakini bado hajakosa morali ya kanisa, bado kutokea kule kanisani kutafuta usaidizi wa hapa na pale.
That's why Devil's deed is great.
Huku nako baraza la kanisa
Devil's throne
ni wakati wanajaribu kumweleza pale mazii Father Desmond ambaye amewazili hapa kilichotendeka, mpaka hata waumini wengine siku hizi hawakujangi kanisa.
fight. Not understand.
Father David rests in the bosom of the Lord.
Amen.
The Almighty Father has allowed it that his name alone be glorified. He is the prophet Father.
Yes, this is the greatest mystery we've heard or seen happening right here before us.
Aya,
Wow. And in these days, the evil one appears to be having the field day. But I assure you, in the name of the Almighty Father, that the divine army of the Lord shall prevail.
Amen.
And all darkness shall be overcome. I therefore assure you and ask you to stand fast. Put on the whole armor of God, for now is the time to stand as a worthy army. In
vizuri zaidi hapa ni kuwapea tu morali vizuri zaidi, wajue kabisa ya kwamba hata kama Father David alidedi,
Leave behind Father David. But after his death, now like
his
yale yote Mungu ndiye anajua. Lakini kitu cha maana ambacho yeye anaelewa ni kwamba Mungu hawezi acha watu wake. Hakuna siku hata moja ambayo Mungu atakuja kuacha watu wake.
seasons, when the enemy of God seems to be winning over the saints, but the saints of God always have the upper hand. Indeed, the saints of God always have the last laugh.
Oh, yes.
I can assure you that we will have the last laugh.
Amen.
In the name of the Almighty Father.
Amen.
I am sorry, Father, but Elder Nathan is saying that the entire parish are ashamed.
Wote mazee walikuwa wakizungumzia kuhusu aibu ambayo ilipatikana baada ya kifo chake Father David.
Someone.
Wanazungumzia mambo yale, majirani wengine, raia ama pale baadhi ya waumini wanazungumza mengi kuhusu kilichotendeka. Hawana imani tena na Mungu.
Sister Beatrice, on my way here, the Spirit of the Lord led me to a scripture.
Father,
Isaiah chapter 61 verse 1. Brother Reuben, please can you read it to us?
Ya, kuna vile pia Desmond anaamini kwamba kukuja kwake hapa ni kama Mungu alipanga kinjia fulani. Kwa hivyo yeye mwenyewe pia anaamini ako na kazi ngumu ya kufanya hapa na ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Anaamini atakuja kudeal na mapepo, anaamini namna hiyo kulingana na yeye mwenyewe. Na yale maneno alisema yasomwe pale kwenye kitabu cha Isaya vizuri zaidi, yakaweza kusomwa sehemu hizo.
But I tell you, from now on, the scripture in our midst is fulfilled.
Amen.
Rest assured, the commander of the hosts of heaven will give us victories upon victories.
Yeah. Wakemee shaitani kwa nguvu zote ambazo wako nazo, wakemee, na bila shaka mwishowe shaitani na mapepo wa kwake watakuja kushindwa. Kwa hivyo Desmond anaamini kwamba atakuwa na kazi ngumu, lakini pia anaamini kwamba kwa jina la Mungu atakuja kuiweza kazi ile. Tunaingia nyumbani kwake Jeff. Vizuri sana, mlango umebishwa. Remember wakati huo alikuwa akikaa tu na huyo Blessing. Baada ya kutembea kwa madaktari, daktari wameshindwa kutibu ule ugonjwa. Mama yake Jeff ndio amekuingilia hapa, na yeye amekasirika sana zaidi, hakuwahi kumpenda huyu Blessing, na anaamini kwamba kama kuna shida yoyote Blessing ndio ameileta shida ile, na pia hataki Blessing, hajawahi kumpenda. Anaona kwamba wewe achana na bagi yangu. Ala, mtu ambaye unakuja kukula mahali ya hujalima. Unaona?
What have you done to my son?
Hey, umefanyia nini mtoto wangu?
Okay, Mama.
Kwani ni mgonjwa? Ati hapana, enda ujionee mwenyewe. Mtoto wangu ni mgonjwa. Ai, mama ameingia na ukali, na kwa vile hajawahi kumpenda Blessing, yeye lazima aamini tu kwamba Blessing ndiye amefanya uchawi ndio Jeff akuwe kipofu. Wo, lakini babake Blessing naye tena ndio huyo. Baada ya kutoka kwa mganga na ikaonekana kwamba ugonjwa ule unaendelea kumwathiri, saa hii sasa ndio anakumbuka madharau ambayo alikuwaga nayo hata vijijini, mashambani kwao, na anakuja kumwambia brother ambaye ni Kinyoliro hapa kwamba tafadhali nataka unisamehe kwa sababu hata we kuna siku tuliwahi kukosana zamani kule nyumbani na nikakwambia utakufa mbele yangu. Sasa inaonekana mimi ndio nitakufa mbele yako, unisamehe brother. Watu wote wa kule mashambani ambao ati kwamba aliwahi kukosea, anamtuma hapa ndugu yake aenda waombe msamaha kwa niaba yake.
Owolabi,
Amekosa matumaini kwa kuishi tena, ya anaona ni kungojea tu, anangojea siku yake sasa.
Yes. I thought my dreams have come true. I thought, oh, happy days are here again. I thought, I was going to live long.
Walala man mazee,
Here I am.
But
ni kulemewa, amelemewa.
I don't understand what you're talking about here.
What is he saying?
Forgive me everything I've done against you.
Anaomba msamaha bana kila mmoja, anaomba hata bibi yake msamaha, anaomba msamaha hata ndugu yake, kila mmoja, kwa sababu anaona kwamba hataendelea kuishi.
And pardon me. Please. The responsibility of the family now rests in your hands.
What are you saying this?
Allow her to marry any man she wants.
Yeah. Anamwambia ndugu yake kwamba in case akufe aache huyo aolewe na mtu yoyote. We, na tena inavimba aje? Kawa inavimba bana pale. Makagari yanaendelea kuvimba. Makosa we, ni nini kinaendelea? Nakwambia bana, mara moja pale bana, wakiwa wanaangalia namna hiyo, cheki maneno. Inakuja kulipuka bwana. Zalala. Magosi bosi. Ikalipuka. Wa! Na mandevu akadedi. Wa!
I said it.
I said it.
I said it. I said
Mama akaona sasa bwanake amededi, bwanake ameiaga dunia. Makosa. Yeah, hii ni ugonjwa gani ya kupasua makagari? Noma hii.
Ikawa ni kilio hapo.
Everything. He didn't
Alikula chakula ya shaitani.
Now I'm going to see alone, God. Oh, faith. Oh, can't that the Father is gone. Oh, Jesus. Yes, all right. I see. I'll be there next Thursday.
Baada ya huyo kwa kwamba aliweza kuiaga dunia, tunaingia ruti za hapa nyumbani kwake yule Madam Stainless ambaye ni Ucheria. Remember yeye alikuwa amekalia bwana yake mbaya sana baada ya kumfanyia usaitani fulani. Lakini sasa hapa wakati anataka kuondoka, anamwambia bwana yake kwamba chunga nyumba, nitarudi saa 6 usiku. Unaambiaga nani namna hiyo? Alishtukia mazee bwana yake amemgeuka.
Eric?
Ni lini utawahi kaa nyumbani ukue kama mwanamke mwingine wa kawaida? Akashangaa.
Are you questioning my movement?
Are you questioning my movement? Si ndio, mimi ni bwana wako na ukiongea mbaya nasuaga wewe sahi. Wala kila wakati ni kurandaranda. Mama aliona lazima kuna kitu kimefanyika. Huyu ni kama ametoka ndani ya chupa. Ebu rudisha vitu yote ndani huko na ukae hapa nyumbani. Pana jaribu kuniongelesha mbaya. Akaanza mbio. Kuja hapa. Hata bodyguard alishindwa na leo kumeendaje? Mdosi, toka mdosi kitu gani? Toka nje. Hii sawa sawa. Nje. Mwanamke alikimbia mazee kwenda kwenye room aone kama huyu Eric bado ako ndani ya chupa ama ametoka nje ya chupa. Juu aliwekagwa kwa chupa. Huyu alikuwa ametoka nje ya chupa. Ndio akarudisha akili zake za kawaida kwanza kuona makosa ya bibi yake. Ai! Oh. Kumbe umetoka nje ya chupa eh? Kurudishwa ndani ya chupa, akarudi katika ile hali yake ya zamani, hali yake ya kawaida. Kia Mungu, nasomea bibi yangu kwa nini? Kia Mungu ako wapi nimuombe msamaha? Unaona? Anajiandaa sasa kuomba bibi yake msamaha. Kuna wanaume ambao wako ndani ya chupa hata saa hii. Hii si ati ni sinema tu. Kuna watu waliwekwa ndani ya chupa chali yangu. Unafanywa mazee kinjia yoyote, unafanywa vile mtu anataka. Na hapa nasomewa, naambiwa usiwahi rudia kuniongelesha hivyo. Unasikia? Ate mkubwa. Pole, safiri salama. Pole sana. Oh, yeah. Pole sana. Amerudi ndani ya chupa. Yeye sasa anarudi katika zile kazi zake za umeidi, anapanguza nyumba, vyombo anaosha, anapika chakula. Hata bibi yake akirudi na mwanaume kwa nyumba haoni, hafanyi lolote. Kuwekwa ndani ya chupa, kuwekwa kwa chupa. Alright. Pande hii sasa nakwambia noma inakuja kutangazwa. Kwa sababu gani? Father Desmond baada ya kupostiwa hapa ameamua kwamba mapepo watakipenda cha mtema kuni, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Angalia,
Oh my
watu wako ndio waumini wako, lakini
mercy, forgive
wako na wasiwasi, wanashindwa pepo litatokea linyonge huyu tena ama vipi? Na hata wengine hawajakuja.
through Jesus Christ our Lord.
Nakwambia hivi ni vita vinakuja kutangazwa baina kati ya huyo Father Desmond na wale mapepo wa Saitani Beluma. Wa ni mkutano wake wa kwanza, ni Jumapili yake ya kwanza. Ai, kuwatupia tupia maji yale, maji matakatifu yale. Unaona maji ambayo ukitupiwa, ukimwagiwa, Kama pepo liko ndani yako linaanza kuteketea, linaanza kuishi ni kama mambo sio kawaida. Hai. Huyu alikuwa kipofu, kumwagiwa yale maji akaanza kuona. Ai. Mambo mazuri, mambo mazuri. Wale mapepo wanazidi kuchomoka mazi, wale mapepo wanazidi kuchomoka na kumrudia Beluma ambaye aliwatuma. Huyo pia alikuwa kipofu, amepona. Ugonjwa mbalimbali unazidi kuisha. Wey! Apata hiyo. Huyo ako na pepo sugu, lilikataa kuchomoka, lakini Desmond alilionyesha lile pepo kwamba utatoka, upende usipende. Watu hata walipenda ile kamaji bwana, wanakatika wakisema tumwagie maji pasta, tusukumie hiyo maji kwa fujo padiri. Hai. Asante sana kamaji. Remember this time katika department ya Beluma, kwenye lile territory lake Saitani Beluma tayari amekwisha elewa kwamba mambo sio mazuri. Naonekana huyo padiri ambaye ameletwa ruti hii ako na nguvu mingi sana ambazo zinazidi nguvu zao kama mapepo. Maridadi
The Lord be with you. The Mass is ended. Go in peace of Christ.
ni kufurahia bana pale wakimwimbia Mwenyezi Mungu kutokana na kuleta huyo padiri, inaonekana anakimbisha mapepo kisawasawa. Ai. Hali kadhalika waelewa shaitani, licha ya kwa kwamba this time wamevamiwa kisawasawa, lazima na wao pia kusarenda ni ngumu sana, lazima wang'ang'anie area hii. Area hii ni area ambayo ilikuwa na wengi wafuasi wa kisaitani, ni area ambayo ilikuwa na wengi sana ambao walikwisha sukumiwa ugonjwa wa kishaitani. Haya, tunakuingilia sasa ruti ya hapa kwake Beluma. Yenyewe wametingishwa, wametetemeshwa, na kwa vile huyo Ucheria Anunobi ndio huwaga ati kwamba ni kama mkubwa ya wale mapepo wengineo,
Members of mass destruction.
hakika Anakuja kupatiana malalamishi kwake Beluma kwamba huyu padiri ambaye amekuingilia, huyu padiri ambaye ameletwa anatutetemesha, anasababisha kazi yetu haifanyiki kwa njia mwafaka.
The blood vault is diminishing. There is no food for the great.
Yeah, there is no food for the great. Damu ambayo walikuwa wanapatapata hakuna. Kuna matatizo hapa. Ni nini mbaya?
Is responsible. After I destroyed the former priest, they brought in a new one, and he appears to be more powerful than the former.
Yeah, anasema Father Desmond ambaye aliletwa, he appears to be more powerful than the other pastor.
We shall find out more about him.
Yeah.
Why?
Hapa Beluma akawa anasema kwamba watafanya uchunguzi kuhusu huyo pastor, wajue kwamba alitoka wapi na wanaweza kuja kumvamia kinamna gani, wanaweza kumwandalia makubwa kinamna gani, wanaweza kumaliza nguvu zake kinamna gani. Lazima watafute mambo yale, lakini kwa saa hii wao waendelee tu kufanya kazi zile ambazo wataweza kufanya, huko akiendelea kufanya uchunguzi kuhusu yule Father Desmond. Hali kadhalika uchunguzi ukaendelea kuhusu kijana wetu pale Kenneth Okonkwo ambaye ndio Clem. Remember alikuwa amekamatagwa na yeye bado ako ndani kwenye cell. Hapa nyumbani kwake Jeff, baada ya mamake kutokea pale, akawa anajaribu kuwaza na kuwazua kwamba itakuwa vipi daktari hawapati chanzo cha upofu ambao uko nao saa hizi.
Nothing, Mama.
Mimi naona huyu bibi yako, huyu msichana ambaye ulileta hapa ndiye alifanya uchawi.
She came here, we talked about it, we ate and we went to sleep. Next morning, this, Mama.
Ai.
She was here.
Kwa hivyo alikuwa hapa siku ile upofu ulianza ati, si ndio? Nilijua ni yeye. Unaona? Anasema kwamba ni Blessing, mpenzi wake Jeff, ndiye alifanya hii uchawi. Si unaona ulishikwa na upofu mkiwa na yeye.
My son,
Why tumia kichwa chako wewe, unakaa na mtu ambaye anaweza kukuua wakati wote.
to stay here with you.
Na unajua Blessing alikuwa anatayarisha chakula mazee.
My predicament.
Mamake Jeff amekuja wakule pamoja.
That girl has been taking care of me since this darkness.
Jeff anasema that girl, huyo msichana ni mtu mzuri sana, hawezi jaribu ati kwamba kusababisha upofu.
But you will not understand exactly what is happening.
No, Mama, that girl, she's innocent.
Ah, innocent. Oh, you even call her innocent. You.
That girl is innocent.
That girl is innocent. Huyo hajui chochote, hawezi ua hata inzi. Blessing alikuja licha ya kwamba amesikia akiongelewa vibaya, akamwambia chakula kiko tayari. Kuja hapa haraka, wewe na wewe unyamaze. Ala, unakaa na mchawi hapa alafu we ulifanyia nini mtoto wangu? Hebu anza kuongea haraka kabla nifunike hii mdomo yako.
I will blind you where you have blinded my son.
Ai. Yeah. Hata mimi nitatwanga macho yako mpaka ukuwe kipofu. We mama, wachana na yeye, huyo hajui chochote. Mama anasuaga, anacharasa, kuja hapa nikuue, kasia eno la, hata wewe lazima utakuwa kipofu. Ai. Jeff hawezi saidia jwaoni. Mama, wachana na bibi yangu. Oi. Jaribu kutumia ile miti ajue mahali njia iko. Ashalala. Mama akamwekelea Blessing vita, akamcharaza Blessing, akampiga Blessing vibaya sana bana pani, mpaka Blessing ikawa kwamba ilibidi atoroke na kuelekea nyumbani kwao. Nyumbani kwao na mamake pia alikuwa analia kwa sababu bwanake alikwisha dedi, yule mandevu. Hai. Ambako wao kwa vile wamesalia wanashangaa ni nini ambacho kinafanyika maishani mwao. Ni nini kilichofanyika maishani mwao?
Our life.
Take such a bad turn? How? Why, Mommy? Mommy, imagine Jeff's mother accusing me of witchcraft and causing Jeff's blindness. How can you say that I will hurt Jeff, a man I love?
Ya, itakuwa vipi mamake Jeff anasema mimi ndio niliroga Jeff, mimi ndio nilimwendea kwa uchawi, mtu ambaye mi napenda niende kwa uchawi ati kwamba akuwe kipofu? Ni kwa nini mama huyu ananiona kuwa mtu mbaya?
Stop crying. I can remember I was very little. I was a very little girl. I was a virgin. My demon, it was my
Ni kilio bana sehemu hizo.
mother now he has left us. Oh, where are we going to stay?
O kwere anyị nkwa na ọ ga-abịa ọzọ.
Huku nako tunarudi kule kanisani. Iko mzee ametokea hapa, ni moja kati ya waumini katika lile kanisa ambalo Father David alinyongwa na saitani, na anakuja kuleta malalamishi hapa bana, anamwambia padiri kwamba tafadhali niombe, kila kitu ninachoguza hakiendi vizuri, boma langu watoto wameharibika, mambo yangu hayaendi sawa.
No. Oh, you.
Ai, sijui shida iko wapi. Mimi hukuja kanisani kila wakati, ambako ni kutafuta tu mawaidha pale kwake Father Desmond, ambaye alimtia morali na kumfahamisha all shall be good, mambo yatakuwa sawa, hapana jali. Kadhalika aliyekuja kupenya sasa ni bibi yake yule Clem, ambaye bado amezuiliwa na wanakarau, lakini inaonekana kwamba walikwisha sema kwamba watamwachilia kwa sababu kule kwenye cell alishikwa na ugonjwa ingine ambayo hata wanapolisi wanashindwa ni ugonjwa gani, ugonjwa wa kisaitani.
Hello.
Wale masaitani bado wana deal naye mpaka akuje kukufa akiwa amehisi uchungu kweli kweli. Lakini bibi yake kwa vile alikuwa hajakosa morali na Mungu, lazima angelikuja kumweleza kwa hiyo Father Desmond.
In an By the grace of God, through Father David of blessed memories. Then government officials came. They arrested him and froze his accounts. They seized all his properties, including our house. The next day I was struck with paralysis. He healed me by the grace of God. Father, my husband has developed some strange illness while in detention. He's now a shadow of himself. Things are so difficult.
Are you and your husband committed to the church?
Not exactly. He only came to confess after he was miraculously healed in hospital. The Lord really, really did a miracle through Father David.
Our God is a merciful Father.
Father, my husband is in a very bad state. The government official said they'll release him this week. But his case is a sorry sight.
Calm down. Calm down.
Kesi alikwisha wekelewa kesi noma sana bana yule Clem ambaye ni bwanake. Lakini licha ya hayo yote, wanapolisi waliamua watakuja kumwachilia siku fulani ikifika, watakuja kumwachilia
It's well.
kwa sababu wao pia wanashangaa manmana anagonjeka ugonjwa wa aina gani.
For me as
Hata hivyo hapa Father Desmond anamwambia kwamba amini kwake Mungu, na siku ambayo bwana wako ataachiliwa, akikuja tu nyumbani, hakikisha umekuja hapa kunichukua ili kwamba nimuombee kule nyumbani. Hali kadhalika alipokuja kuondoka namna ile, Father Desmond anaamini mambo yatakuwa sawa punde tu atakapo muona huyo Clem. Clem ndio huyu chali yangu Clem ni mgonjwa mbaya mbovu. Akipewa chakula anaona ni kama kinyeshi ndiye amewekewa kwa mdomo. Asikii ladha, hawezi kuhisi ladha ya roiko, hawezi kuhisi ladha ya kitunguo, chumvi. Ye anahisi ladha ya kinyeshi ndani ya mdomo wakati ambako anapewa chakula. Yaani shaitani iliamua kudeal na Clem kisawasawa. Mpaka sasa anatamani kukufa, anashindwa ni kwa nini Mungu asichukue maisha yangu.
Left to die that yet.
Waelewa sasa, muda huo wote mali yake ilikwisha nyakuliwa yote mpaka nyumba. Hata sasa hivi tunavyozungumza, bibi yake anakaa tu katika ingine kanyumba kwenye mtaa ya mabanda.
Look at what is left.
Anauliza bibi yake, angalia mwili yangu, angalia tu ugonjwa ambao nagonjeka, hata sijui inaitwa namna gani. Ai. Na yule saitani bado ako area. Kila kitu kinachoendelea hapa, wale mapepo wako na claim hapa kwa hapa.
Hope, Clem. Listen, there's this new father at the parish. He's a man of...
Bibi yake anamwambia kwamba Father Desmond ambaye aliletwa ako tofauti. Amini Mungu na atakuponya kutokana na haya yote.
I really want.
We kwani hukuona padiri akinyongwa siku ile? Kuniambia mambo ya padiri hiyo hata hakuna kitu unaniambia. Padiri wananyongwa aje? Hii saitani ni hatari, inaitwa beluma. Ni noma.
I feel guilty.
Kwa kunyonga mapasta hapana mchezo.
Clem, Father Joseph is different. He's different.
I do not.
Mama anasema he's different. Huyu pastor ni tofauti. Kuweka Clem morali, aamini Mungu atasaidia. Lakini Clem bado anaona hapana.
I just want to die.
I just want to die. Nataka tu nikufe.
Listen, I've seen this man heal strange illnesses, diseases. I'm convinced that God is using him.
Yeah, I'm convinced that God is using him. Bila shaka anasema kwamba Pastor Desmond lazima Mungu anamtumia kwa sababu ameona siku kadhaa ambazo amekaa pale akiponya ugonjwa watu ambao walikuwa vipofu na ugonjwa wengine mbalimbali. Ninaamini huyu atakuponya.
I want
Lakini Clem anasema mimi hata sitaki hiyo maneno mingi hiyo. Mimi nataka tu nikufe.
Clem,
I want to die.
to die.
down. Okay, just try to eat something first. Just try to eat.
Amechanganyikiwa. Chakula akipewa hakuli. Hai. Kuabudu saitani chali yangu. Mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti. Kushikwa na tamaa ya vitu vya dunia. Angalia sasa. Ndio hadi hatimaye katika position za upande wa kule kando. Remember sasa Clem baada ya kuwa kwamba imesemekana ataombewa na Father Desmond, masaitani waliamua kutuma pepo noma, pepo hatari. Yule mwanamke Ucheri Anunobi, ama ukipenda Mrs. ama Madam Stainless, walijaribu kunyonga nyonga Father Desmond lakini imeshindikana. Wa kidogo kidogo, who are you? Amekuja pale kwamba amseduce. Mimi ni angel, malaika ambaye nataka tuigwe wega. Wewe acha. What do you mean kuigwa wega? We ni saitani, hebu chomoka hapa.
That's a good one.
Ah, we namna gani? Kwani
Joseph. Listen.
si mimi ni mrembo? Na kama hutaki kusikia, kaa kando ya biashara ya watu wengine.
Obstruction to our territory.
La sivyo tutakuandalia makubwa wewe.
Your master was disgraced at Calvary. So also will you be disgraced.
Haya.
Warned.
Be warned. Mimi naenda lakini Kaa kando ya biashara ya watu wengine, la sivyo tutakumaliza.
Jesus, I come
Desmond anamwonyesha mimi huwezi nimaliza,
in the name of Jesus.
You don't know.
mimi nitamutendea makubwa in the name of Jesus.
You had better desist doing for your own.
Wa. Hii sasa ni warning. Unaonya nani? Unaonya nani? Ayai. Anza kumkemea, kumkemea kwa jina la Yesu bana pale, kumkemea wrong. Akawa anaungua bwana, bidi akuje kuwepa mashalala, na mara moja akaishia wa. Na hapo basi ikawa Mungu anaonyesha bado kwamba anaweza akamtumia Father Desmond. Kadhalika ni mwisho kwenye sehemu hilo la tatu, na sasa tunaelekea sehemu la nne la Titanic Tussle, ukipenda ni sehemu la pili la Final Tussle. Shaggy Man kwenye mastudio.
Hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is.